Kwa majina naitwa Lucas Jacob Sabida, ni mhifadhi mkuu wa shamba. Tangu tumeanza kipindi hiki cha kiangazi, kwa kuzingatia kwamba ni kipindi ambacho kwetu sisi kama shamba ni kipindi muhimu kidogo kwa sababu ya ulinzi wa shamba kwenye eneo la moto. Tumefanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na vikosi vyote vimezunguka maeneo yote yanayozunguka shamba kwa maana vijiji vyote 60. Na kazi hii tumeifanya kwa ukaribu sana na wenzetu wa ofisi ya mkuu wa wilaya, kipo mkuu wa wilaya mwenyewe Mheshimiwa Saad Mtambule. Na kwa kweli sasa tumeanza kuona faida, kwa sababu kwa kweli unaweza ukaona kwamba tuna kipindi cha karibu mwezi sasa, mwezi moja na nusu hatujakutana na tukio la moto. Hii ni ishara tosha kwamba angalau elimu tunayoitoa sasa inaanza kueleweka kwa wananchi, na tunaendelea kusisitiza kwa wananchi kwamba kwa kweli wahakikishe kwamba wanaendelea kuitunza elimu ambayo tumewapa, kuhakikisha kwamba matukio ya moto hayajitokezi tena. Ni msisitizo wangu pia kwamba viongozi wote wa vijiji, wenye viti, watendaji wa vijiji, waheshimiwa madiwani ambao kwa namna moja au nyingine kata zao zinapakana na sisi, basi waendelee kutusaidia kuwakumbusha wananchi kuhusu swala hili. Ni kipindi cha mvua kimeanza taratibu, lakini nafahamu baada ya mvua hizi za mwanzo huwa kuna kipindi kingine cha kiangazi. Kwa hiyo msisitizo wangu na ombi langu kwao ni kwamba tuendelee kulinda msitu wetu usipate madhara mengine ya moto, ili tusiendelee kupoteza rasilimali zetu hizi muhimu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu.